Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote katika ngazi na fani mbalimbali. Mmeendelea kuonyesha njia kwa Watanzania wenzetu kwamba elimu ni msingi wa maendeleo ya nchi yote. Ni matumaini yangu kwamba mtasimamia misingi na maadili ya taaluma mbalimbali mlizojifunza hapa kwenye taasisi. Msingi mkuu wa wasomi kuelimika na kuwa na uzalendo na upendo wa nchi yao. Vinginevyo elimu mliopata hapa mkiitumia vibaya haitakuwa na faida kwa nchi yetu pendwa ya Tanzania. Ndugu wahitimu na waalikwa, nawapongeza management ya taasisi kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, hasa kusomesha wahadhiri kwenye ngazi ya shahada ya uzamivu, yani PhD. Hii ni hatua kwamba mno katika kuimarisha uwezo wa taasisi katika kutoa wanafunzi waliobobea katika fani mbalimbali. Niwaambieni hongereni sana. Pia nimefurahishwa na jinsi mlivyoweka mkazo kwenye mafunzo ya vitendo ili kumpa wanafunzi uwezo wa ujuzi na ziada katika fani mnayosomea. Hatua hii itasaidia sana kupunguza ama kuondoa kabisa pengo liliopo kati ya mahitaji ya soko la ajira na uwezo wa wahitimu wetu. Hii ni azma ya serikali kuhakikisha elimu inaboreshwa na kuleta manufaa zaidi nchini. Mengi yamefanywa na serikali na kuweka miongozo mbalimbali. Hivyo ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kuyatekeleza miongozo hiyo ambayo mmepewa. Ndugu wahitimu na waalikwa, ninafahamu kwamba taasisi inazalisha wataalamu wa fani ya ustawi wa jamii. Hii ni kada muhimu sana katika utekelezaji wa mipango ya wizara. Katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 2021 nilianzisha sera mbalimbali ambazo serikali imeziweka ili kuimarisha utoaji wa huduma za ustawi wa jamii.